It's a toy. But I never heard of one before.
Watu wengi tumekuwa tukipenda kuwanunulia watoto wetu midoli kwa ajili ya kucheza na kuenjoy nayo. Lakini je, hivi unajua kuna baadhi ya midoli ambayo inawatisha watoto wetu mpaka inafika kiasi kwamba watoto hao wanaanza kuiogopa midoli hiyo, na kuna baadhi ya midoli mingine ambayo huwafurahisha watoto wetu kiasi kwamba watoto hao wanapenda kucheza na midoli hiyo muda wote. Sasa katika video hii tumekuletea midoli mitano ambayo ilifanikiwa kunaswa kwenye kamera ikifanya mambo ya ajabu. Na kama ndo mara kwanza kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kushare na wana, and then enjoy.
What's that? Me up. It's my Furby.
Furby loves you, love and touch.
Tickle me.
Furby ni mdoli ambao ulitengenezwa mnamo mwaka 1999 na mdoli huo ulitumika kwa ajili ya kucheza na watoto. Mdoli huo ulikuwa unaongea kwa lugha ya Kifobrish na uliwekwa mashine ambayo inaweza kufanya mdoli huo uweze kuongea na mtoto wakiwa pamoja. Lakini baada ya muda, mdoli mmoja ambao ulinunuliwa na mama mmoja kiukweli ukawa tofauti na vile alivyotarajia. Observe. Mdoli ule uliweza kufa namna hiyo, na kuna baadhi ya watu wengine walipoenda kununua midoli katika ile ile store ambayo alienda kununua mama yule, ikasemekana kwamba midoli ile ilikuwa inakufa katika mazingira ya ajabu, na ndipo mmoja akajaribu kufungua mdoli ule, akasema kwamba mdoli ule ulikuwa umeharibika mashine yake, akajaribu kurekebisha, na ndipo mdoli ule ukaanza kulia namna hii. Midoli hiyo ambayo inajulikana kwa jina la Furby ilizidi kuwatisha watoto ambao walikuwa wanachezea katika miaka hiyo, lakini pindi ilipofika mnamo mwaka 2016 midoli hiyo ilirekebishwa na ikapewa ujuzi mkubwa kuweza kudetect kitu ambacho kipo mbele yake na kikaweza kumtajia mtu ambaye yupo karibu naye. Kutokana na ujuzi mkubwa ambao uliwekea midoli hiyo inayojulikana kwa jina la Furby ambao inaweza kudetect kitu ambacho kipo mbele yake na kikakutajia, kuna baadhi ya watu walisema kwamba huenda midoli hiyo wamewekea kioo ambacho kinachojulikana kwa jina la Black Mirror katika macho yao, na ndio maana inaweza kudetect kitu hicho. Na kuna wengine wakasema kwamba huenda kuna kitu ambacho hakipo sawa. Je, kwa upande wako, what do you think? Mdoli huu ulizua gumzo katika mitandao ya kijamii. Ulikutwa katika makaburi huko Mexico, na kitu ambacho kilichowatisha watu wengi ni kwamba mdoli ule pindi unapoenda kushoto unaonekana kama bado unakuangalia. Watu wengi waliogopeshwa sana na mdoli huu ambao unajulikana kwa jina la OK Babies. Watch. Midoli hii ilitengenezwa kwa ajili ya watoto, lakini kutokana na jinsi ilivyo watoto walianza kuiogopa midoli hiyo, na isitoshe waliposikia kuwa kuna mdoli ambao ulikutwa maeneo ya kaburini, basi ikazidi kuogopesha. Lakini sumejionea mwenyewe. Je, kwa upande wako unafikiria ni nini?
Kuna mama mmoja ambaye aliripoti kwamba alienda kununua midoli katika duka hapo mjini kwao, na midoli ile inaruhusiwa kuchezewa na watoto kuanzia miaka 3 na kuendelea. Na katikati ya mdoli huo kuna zawadi maalum ambao unaweza kuikuta katikati ya mdoli huo. Na ndipo mama yule alipomnunulia mwanaye mdoli ule, alipompelekea nyumbani kwake, mtoto yule alipofungua kile kikaratasi cha ajabu akakutana na picha ambayo ilimuonesha mama moja akijikata mkono, na nyuma ya mdoli ule ikaonekana kulikuwa kuna maandishi ambayo yalikuwa anasema kwamba I can send out a wonderful music, yani akimaanisha kwamba naweza kukutumia muziki mzuri. Walipo play, hichi ndicho walichokikuta. Mtoto yule baada ya kuona picha ile na muziki ule aliogopa sana, na hata mama yake akaanza kushtumu kwa nini wanauza midoli ya namna ile.
Outraged over it. I want to know how they think that that is suitable for a child.
Na hata baba moja ambaye alinunua midoli ile naye alianza kusema maneno haya.
The name on it, it says Evil Stick. So from the name, I would, if I'm buying it for my kid, and I have a lot of kids, and I have young ones, I would inspect it before I even give it to them.
Video hizo baada ya kwenda public, kuna baadhi ya watu walitazama video hizo internet walisema kwamba huenda watu hao wameamua kutengeneza video hizo. Lakini kuna YouTuber mmoja ambaye ana YouTube channel yake inayojulikana kwa jina Matt Clark, yeye alienda kununua mdoli pale pale ili aangalie kama ni kweli ama ni uongo, na hichi ndicho alichokikuta.
It's like a child's anime series character. Again, that kind of goes with the Princess One, not so much a girl slicing her arm open. But anyway, down here in the corner, it says, I can send out the luster of the beauty. I don't know what that means.
YouTuber huyo alichokikuta ndio kama kile kile alichokikuta mtoto yule. Je, midoli hiyo kwa jinsi inavyotisha ni sawa kutengenezwa kwa ajili ya watoto ama kwa ajili ya matumizi mengine? Kuna kibao kimoja kinachojulikana kwa jina la Ouija board ambacho kilitengenezwa kwa ajili ya watoto kwa ajili ya kuchezea. Kibao hicho inasemekana kwamba ni kibao ambacho unaweza kuongea na wafu ama unaweza kuongea na mizimu ambayo ipo maeneo hayo, na pindi utakapotumia vizuri kibao hicho unaweza kujionea mwenyewe. Sasa kuna grupu la vijana ambao walienda kutumia kibao hicho maeneo ya makaburini, kitu walichokitafuta na walikipata.
If there is a spirit near us, what is your name? You're not moving that, King.
On Grandma. You can tell I'm not.
What was that?
J.
Don't tell me this is about to spell Joe.
Guys.
What? Joe, is this you?
You heard that? Oh my god. I don't know what to pay attention of. You're not moving that.
Yeah, I know. On Grandma, I'm not.
No, this is not even funny. On Grandma.
Oh, I'm moving it back. Move it back.
I moved this back. No, this ain't even funny.
To G. Move it back to G.
Look whose grave. Hold on, let me take my fingers off this real quick. Look whose grave we are on right now.
Joseph.
You can't see it good.
Can you see it?
No, you can't.
It says Joseph.
Joseph.
You can't really see it.
You can see it. I just saw it in there.
What the hell?
You're lying. Grandma.
Pack up the board.
Bro, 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 bro.
Pack up the board.
No, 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 no.
Bro, who is that? He looked like a homeless man.
Bro.
Are you okay?
Bro, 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 bro,
Get in the car! Hurry! Hurry!
bro, bro, bro,
Hurry up! I locked the door. I locked the door.
bro, bro, bro,
There?
We're leaving the board here. We're leaving the board here.
bro, bro.
We're leaving the board here.
I don't know where to go. I don't know how far I am from anything. Is he by us? Look for him.
Go, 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 go! I don't care.
Look.
I don't care. Guys, guys.
I don't know where I am, Ruby. I don't know where I'm supposed to go.
Vijana wale pindi waliposikia sauti za ajabu zinazotoka katika makaburi yale walikimbia haraka sana wakaenda kupanda kwenye gari, lakini pindi walipopanda kwenye gari wakaona warudi eneo hilo, wakawasha taa ya gari ili waangalie kama kuna yeyote ambaye atakuwa eneo hilo, labda huenda ni kichaa, lakini cha ajabu hawakuweza kuona mtu yeyote.
Where is he? He's not even nowhere here. I don't see nobody, do you? Alright, this is what we gotta do, Kane. Are you recording?
Yes.
We're gonna run to the Ouija board and try to say goodbye.
Say goodbye.
Alright, ready?
Alright, 1, 2, 3.
Come on, come on, come on, come on, come on.
Oh, here goes the piece.
Come on, I don't care.
How'd it get off the board?
I don't know. It
Come on.
Hurry up,
Go, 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 go.
was way over there.
Say goodbye.
put your hand on it.
Hurry up.
Oh shit, my bad.
Goodbye. Goodbye.
Did we do it?
Yeah. Hey.
What? What? What are you doing?
Oh, hell no.
What was that? You heard that? What was that?
Oh shit.
What was that? The camera right now.
Oh shit. Tell me you got that on camera. Do you see anything up there? The voice is coming from up here and I'm not seeing a goddamn thing. That was either a guy trying to prank us and he knew that we were by.
I think it was a homeless man.
Yeah, I think he knew that we were, because we were saying Joseph out loud, you know? And he probably was like, oh, we should pull a prank on these kids. Otherwise, that was just some creepy ass shit.
That's not cool.
No.
I don't know, like, if we just saw a ghost, like, I'm being dead ass serious. I don't know what to think right now.
Should I get out and record?
Hell no. What?
No, this is what we should do.
Oh my god! Oh my god! Oh my god!
Oh shit!
Shit! Oh my god!
Oh shit! Oh shit!
Oh my god!
Holy shit!
Floor that bitch! Floor that bitch!
I'm gone!
Oh, grandma! Floor that bitch! Get the fuck out of here!
No! No! No!
Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Kibao hicho kinachojulikana kwa jina la Ouija bado kinauzwa katika maduka ya watoto, na katika kibao hicho inaelekezwa kuwa inaruhusiwa kucheza na watu wawili hadi wanne kuanzia miaka 8 na kuendelea. Je, kwa jinsi unavyoona kibao hicho kinaruhusiwa kuchezwa na watoto ama ni kwa ajili ya watu wazima? Maana inavyosemekana kwamba kibao hicho kinachojulikana kwa jina la Ouija kinaweza kikakufanya ukaongea na wafu ama ukaongea na mizimu. Na kwa jinsi vijana wale kilivyowatokea, unahisi ilikuwaje? Na pia kama bado huamini, unaweza kuagiza kibao hicho ukaenda kucheza na marafiki zako ili ujione mwenyewe jinsi itakavyokuwa. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Ebana, matukio ya kutisha yako mengi sana. Sasa kama una enjoy video zetu, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.